Cha pili, sasa inavyosemekana Simba si wamesema wanakwenda Jumamosi, lakini kuna viongozi wa klabu ya Simba wako Tabora tangu wiki hii inaanza, wako Tabora kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira sawa ili wakija wasije wakaingia kwenye mfumo.
Mm. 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 Watu wako Tabora muda mrefu. Mm. Mm.
Sasa wale viongozi wa Simba si wako pale Tabora?
Mm.
Na kuna mchezo ambao Tabora alikuwa anacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rhino,
Ndio.
Ndio.
na nadhani ilikuwa ni jana.
Mm.
Wale viongozi wa klabu ya Simba walikwenda uwanjani kutizama mechi ya kirafiki kama kuwasoma Tabora.
Ndio. Mm.
Sasa kipindi cha kwanza Tabora aliweka first 11.
Mm.
Walivyogundua kuna viongozi wa Simba jukwaani, wakabadilisha wachezaji wao. Walivyobadilisha wachezaji wao, sasa wachezaji wa Tabora, unajua ule uwanja wa Tabora mimi nimefika, sawa?
Mm. Mm.
Unavotoka, unavokwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, unaingia unapita ni VIP.
Mm.
Vyumba vya kubadilishia nguo viko jukwaani kabisa juu kule. Kwa hiyo unatoka chini unapanda kwenye ngazi
Mm.
Kama Sokoine hivi.
ndo unakwenda. Sokoine chini.
Sokoine ni chini.
Vyumba vya Sokoine viko chini, hamwezi mkaonana na watu wa VIP.
Mm.
Sasa walisalimiana
Na viongozi wa Simba.
wa Simba. Walivyosalimiana za ndani inavyoonekana kuna mgogoro ndani ya Tabora.
Mm.
Hao wachezaji ambao walionekana kusalimiana, kuna uwezekano mkubwa sana wasicheze kwenye hiyo mechi ya Jumapili.
Hii ni kubwa kuliko hii.
Mkiambiwa ligi yetu namba 4 mnakataa. Unaona
Mnakataa.
Sasa
mambo sasa. Ligi ina ushindani.
Ligi imekuwa kubwa.
Bana, sawa, muda.